Utajifundishaje lugha ya Kiswahili kwa haraka? Cha kwanza, jua sarufi ya Kiswahili. Jua wakati uliopo, wakati uliopita, wakati ujao, wakati usiodhihirika, hali timilifu, hali ya mazoea na kila kitu ambacho kinahusu sarufi. Na utafanyaje? Utajuaje sarufi ya Kiswahili? Cha kwanza, kupitia vitabu vya sarufi. Ya pili, unaweza kutafuta mwalimu ambaye atakuwa anakufundisha kila wakati. Ya tatu, unaweza kwenda mtandaoni na kutafuta masomo ya Kiswahili. Pia unaweza kutumia Duolingo kujifundisha Kiswahili. Cha pili, tafuta mwenza wako ambaye yuko juu kiwango au kidaraja, yule ambaye atakusaidia kuboresha Kiswahili chako, kusikiliza na kuongea. Kwa hiyo mtakuwa mnasikiliza na mnaongea pamoja ili kurahisisha maongezi ya kila siku. Ya tatu, unaweza kusoma vitabu vya hadithi. Inaweza kuwa ni hadithi fupi, riwaya au pia tamthilia. Unaweza kutafuta nakala kwenye gazeti, unaweza kutafuta mitandaoni tovuti ambazo zina hadithi fupi, unaweza pia kusoma. Usisahau kusoma kwa kuwa kusoma unakusaidia kuunda taswira kichwani ili kusaidie kuelewa. Ya nne, usisahau kusikiliza muziki ya Kiswahili. Kuna wanamuziki wengi ambao wanatoka Kenya, wengine wanatoka Tanzania na wengine wanatoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na wanaimba katika Kiswahili. Kuna nyimbo aina aina. Kuna wale ambao wanafoka, kuna wale ambao wanaimba nyimbo za mapenzi. Kwa hiyo inategemea ni nyimbo gani ambazo unapenda. Miaka 3 iliyopita nilipata fursa ya kujifundisha Kifaransa. Nilibahatika kuwa na mwalimu ambaye alinifunza sarufi ya lugha ya Kifaransa. Cha pili, nilikuwa nasikiliza sana sauti, redio, runinga na sauti zilizorekodiwa mtandaoni. Cha tatu, nilijaribu sana kusoma vitabu vya Kifaransa ingawa sikuwa na vielewa sana. Nilikuwa na rafiki yangu tuliyesoma naye. Tulikuwa tukifanya makosa tunapozungumza. Na kila wakati tukifanya makosa tulikuwa tunacheka sana kwa kuwa sisi si wazungumzaji wa Kifaransa, sisi si Wafaransa, lakini kupitia makosa unapata unajifundisha vitu vingi zaidi kuliko hata ukisema hautazungumza kwa kuwa utafanya makosa. Usisahau kutazama filamu za Kiswahili. Wakati huu nafuatilia mfululizo wa vipindi vya Siri ya Mtungi. Siri ya Mtungi inapatikana YouTube. Tafadhali kama wewe ni mpenzi wa Kiswahili zaidi, nenda utazame. Ni nzuri sana, hata sitaki kuambia sai. Tuangalie ufupisho wa mambo yote ambayo nimesema tu hapo awali. Jinsi ya kuboresha Kiswahili. Cha kwanza, soma vitabu vya Kiswahili, mfano hadithi fupi, riwaya, tamthilia na kadhalika. Cha pili, tafuta mwenzo wa kufanya mazoezi ya kuongea, kwa sababu lugha ni kifaa hai. Kwa hiyo usipokiongea kitapotea. Cha tatu, fuata au tazama taarifa ya habari katika Kiswahili. Kuna vyombo vya habari ambavyo vinapeperusha habari moja kwa moja katika Kiswahili. Cha nne, sikiliza muziki au sauti zilizorekodiwa katika Kiswahili. Ya tano, jua sarufi sawasawa, kwa kuwa sarufi ndio inayotufanya tuzungumze Kiswahili kwa ufasaha. Ninatumai kuwa mtafuatilia mawaidha ambayo nimewapa sasa hivi ili kuboresha Kiswahili chenyu. Asante sana kwa kujiunga nami, tuonane katika kipindi kijacho. Endeleeni kufuatilia vipindi vingine vya Kiswahili ambavyo vinakuja hivi karibuni. Kwa heri.